Hello, mambo, uko poa? Karibu tena. Kama ambavyo unafahamu, ile series yetu ya mtoto wa Kajala Paula na RAYVAN bado inaendelea. Sasa kwa siku ya jana ilichukua sura mpya. Najua wengi mlikuwa mnatamani kufahamu kwamba issue hii inaenda vipi. Siku ya jana Kajala ndio rasmi aliweza kuripoti katika kituo cha polisi pale Oysterbay akiwa na binti yake Paula. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto na RAYVAN pia siku ya jana walishikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha polisi pale Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kiukweli issue hii inazidi kupamba moto. Yaani kama ndo tulikuwa tunatazama picha, basi ndo tumemjua Sterling ni nani na ndo picha imeanza kunoga. Kwa hiyo ndugu yangu usimalize popcorn. Kaa karibu tu hapo, sogeza na juice uweze kuendelea kuenjoy hii series mpaka pale ambapo itafika mwisho. Siku ya jana Hamisa Mobetto alitiwa ndani pamoja na RAYVAN. Dada wa taifa Mange Kimambi alituletea taarifa kamili kuhusiana na Hamisa kutiwa ndani na baadaye usiku aliweza kutolewa. Tukasome taarifa Mange Kimambi alafu niendelee kukujuza kile ambacho kinaendelea katika sakata hili. Mange kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Hamisa na kusema kwamba kwa mliokuwa worried, Hamisa kashatoka Oysterbay, yuko zake home. Ila da Kajala matatizo aliyompa Hamisa aisee ni mabaya mno. Yote hiyo ni yeye kujivua. Alafu da kuna habari kubwa nimepewa hapa, nawaza jinsi ya kuziweka maana sijaelewa bado zitamsaidia nani na zitamkandamiza nani. Ilikuwa ni caption ya Mange Kimambi kutufahamisha kuhusiana na Hamisa kutoka polisi, kwa sababu toka jana asubuhi palikuwa pana taarifa kwamba Hamisa na RAYVAN wanashikiliwa na jeshi la polisi, lakini ikawa bado haijathibitika, na baadaye baada ya kamanda wa polisi kutafutwa na kuthibitisha ni kweli wanashikiliwa na jeshi la polisi na wapo katika kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo ndugu zao wakaenda kwenda kuwatolea dhamana. Kwa hiyo Hamisa kama ametoka na RAYVAN akatoka, na Mange anasema kwamba kuna habari amepatiwa ambazo anawaza namna gani ya kuziweka hapa, na anawaza ni kwamba kama akiziweka hajui zitamsaidia nani na zitamkandamiza nani, na anasema kwamba kuna matatizo makubwa ambayo Kajala amempa Hamisa. Watu wengi tuna shauku ya kujua ni matatizo gani, ni jambo gani hilo ambalo Mange anahofia kuliweka akihisi kwamba kuna mtu litamsaidia na mtu litamkandamiza, na bado hajafahamu ni upande gani ambao utanufaika na upande gani utaumia. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa wapole, tusubiri kama ambavyo nimekujuza, ni series inaendelea hii na sijajua tuko episode ya ngapi, lakini tuende taratibu tu mpaka tutamaliza. Na taarifa ambayo jana ilisambaa katika mitandao pia hata katika uongozi wa RAYVAN walifika pale Oysterbay Polisi, ambaye ni Babu Tale, mheshimiwa mbunge wa kule Morogoro Kusini Mashariki, lakini pia na Salam Sharaf Don Mendes, Salam SK walifika pale polisi Oysterbay kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo. Kwa upande wa Kajala alikuwa na mtoto wake Paula pamoja na Harmonize ambao waliongozana wote pamoja katika kituo cha polisi. Hili jambo limefika katika vyombo vya sheria, inabidi tuende nalo taratibu ili tuweze kujua kinagaubaga linaendaje, kwa sababu si jambo dogo, asikwambie mtu. Paula ni mwanafunzi na kama mama yake ambavyo alitujuza mwezi wa 6 anaingia kidato cha 5 baada ya kumaliza mwaka jana kidato cha 4. Kwa hiyo bado analindwa na ile kofia ya mwanafunzi. Katika sheria yetu ya Tanzania, kudeti na mwanafunzi, kumchafua mwanafunzi ni kitendo cha kinyume na sheria. Kwa hiyo RAYVAN katika hapa atakuwa na kosa la kujibu, lakini sasa hatutajua atajibu upande gani. Jambo hili tunaachia jeshi la polisi ambao tayari taarifa imeshafika kwao. Lakini siku ya jana hiyo hiyo jambo pia liligeuka likamgeukia Kajala baada ya Hamisa kuweza kutuma wanasheria wake kumpelekea notes Kajala ya kufuta na kumwomba radhi hadharani katika lile jambo alilofanya la kumchafua, kumhusisha kwamba yeye Hamisa Mobetto ndiye alimchukua mtoto wa Kajala na kumpeleka kwa RAYVAN. Na kama unakumbuka, Hamisa aliandika kupitia Instagram page yake akasema kwamba hakuhusika kwa namna yoyote ile, yeye alienda na mtoto, alimwomba mtoe lunch, akamtoa lunch, baada ya lunch akamrejesha kwa mama yake pale gym. Lakini Kajala anasema Hamisa ndiye moja kwa moja amehusika kumchukua mtoto wake na kumpeleka kwa RAYVAN, na alikuwa akimwamini Hamisa kama mzazi mwenzie, mtu ambaye ana uchungu na mtoto kwa sababu tayari alikwishaenda leba, lakini kitendo alichokifanya Hamisa kwa Kajala kilikuwa sio kizuri, umeona? Kwa hiyo baada ya Kajala kuandika vile, tuliona Hamisa alimwambia wanasheria wangu watakutafuta, hili jambo siwezi kuliacha liishe hivi hivi, lazima nikushtaki. Tukajua maneno, kumbe kweli Hamisa siku ya jana Kajala alipewa masaa 12 ya kuweza kumuomba radhi Hamisa hadharani na kufuta ile posti ambayo Kajala aliiposti. Lakini mpaka anapozungumza na wewe hivi sasa, Kajala hajafuta ile posti ambayo Hamisa alimtaka aifute, na mbali na hapo hata kuomba radhi bado Kajala hajaomba radhi, na yale masaa 12 yamekwishaisha. Na kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kikizungumzika katika ile barua waliomtumia Kajala wanasheria wa Hamisa, walizungumza kwa kusema hivi: Hamisa ni mteja wao, ndiye amewatuma kwa Kajala. Hamisa anawataka wanasheria wake wamfahamishe Kajala kitendo alichokifanya kilikuwa ni cha kumfedhehesha. Kwa namna moja ama nyingine kinamuharibia brand yake, kwa sababu yeye ni brand ambassador wa Prima Afro, wa pedi zile, wa vitu vingine, vitu mbalimbali, amekuwa ni brand ambassador. Yale makampuni ambayo anafanya nayo kazi, kwa namna moja ama nyingine, kutokana na skendo iliyompata, yanaweza kusitisha mkataba. Kama yakisitisha mkataba, Hamisa ataathirika kiasi gani? Kwa sababu Hamisa ni brand ambassador, lakini pia ile pesa anayoipata kupitia ile makampuni inaendesha maisha yake. Kitu kingine ambacho walimtaka Kajala afute ile posti, aombe radhi katika mitandao. Baada ya kufanya yote ya kufuta na kuomba radhi, watakaa mezani na Hamisa. Hamisa aseme kiasi gani Kajala amlipe kwa ajili ya kumchafua. Ikishindikana kufuta ile posti, kuelezea kwa nini aliandika vile na kumwomba radhi Hamisa, na wao kukaa Hamisa aseme kwamba ni kiasi gani Kajala amlipe, moja kwa moja kesi yao itaenda mahakamani. Ndani ya masaa 12 Kajala awe amefanya mambo yote hayo, kufuta na kuomba radhi. Lakini mpaka sasa navyozungumza na wewe, posti hiyo inaonekana bado ipo, yenye mkono aliinua hivi, aliweka kile kimkono cha kuinua juu na kuandika ile caption yake ambayo aliandika siku ambayo tukio lilitokea. Ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, siku ya Valentine kama unakumbuka. Sasa Kajala hajafuta. Hamisa alisema kama ikitokea hajafuta kesi itaenda mahakamani. Kwa hiyo inavyoonekana hapa hivi karibuni tutarajie kumuona Kajala pia shiringi inageukia kwake, kwa sababu Kajala ndiye aliyempeleka RAYVAN na Hamisa polisi kwa ajili ya jambo la mtoto wake, lakini Hamisa pia anaenda kumpeleka polisi na kumfikisha mahakamani Kajala kwa kumchafua, kumhusisha katika jambo ambalo yeye hahusiki. Sasa ndugu yangu, hapa mimi nashindwa kuelewa jambo hili. Kwa upande wa Kajala na Hamisa nadhani litapata nguvu sana baada ya upande huu Hamisa kama itaonekana hahusiki katika ile kesi ambayo Kajala ameshaifungua, si ndio? Kama ikionekana Hamisa hahusiki, basi huku upande wake Hamisa jambo lake litakuwa kubwa kwa upande wa Kajala, na ukute Kajala anaweza kamlipa pesa ndefu sana. Lakini kama ikitokea Hamisa kahusika huku, basi Kajala atakuwa yuko sahihi kumlaumu. Kwa hiyo huku tena kwenye upande wa Hamisa kufuta, sijui Kajala amwombe radhi, itakuwa haina nguvu. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema kuna taarifa ambazo amepenyezewa na zenyewe anaogopa kuziweka kwa sababu hajajua zitamkandamiza nani, kati ya Hamisa au Kajala, kati ya upande wa RAYVAN, Paula, Kajala au Hamisa. Kwa hiyo ukute labda kwa namna moja ama nyingine Hamisa alihusika, mimi na wewe hatufahamu. Labda kwa namna moja ama nyingine Kajala amemkosea Hamisa, mimi na wewe hatufahamu. Upande wa RAYVAN ndo sitaki hata kujua kuna nini kinaendelea, lakini hili jambo ni zito, asikwambie mtu. Kubwa zaidi, sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea kutokea huko katika jambo hili. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ndugu yangu, unapitwa, kwa sababu unapitwa na vingi vingi sana. Kubwa zaidi, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Jambo letu bado linaendelea na tayari limeshafika katika vyombo vya sheria. Kubwa zaidi ni sisi tu kuendelea kulitolea macho. Mimi naitwa Fatma, nikutakia wakati mwema, bye bye.